Kuna mama mwingine rafiki yangu nilikuwa naongea na yeye, ni kampena wangu. Sasa nikampigia nikamuuliza hali huko, unajua sana sana hali huko wakati ya uchaguzi inakuwa tension juu. Nikamuuliza hali iko namna gani, mko sawa? Akaniambia sisi tuko sawa, lakini hapa Kibera ni kilio peke yake. Kamuuliza, hey, kilio? Kwani kuna shida gani? Akaniambia, jamani Uhunye we, mungeruhusu hii kampeni iendelee wiki ingine mbili jameni, tukule mambo hapa, mambo ilikuwa mingi huku. Kwa nini nyinyi mumefunga hii, tungeendelea wiki ingine mbili? Sasa kesho yake kuchukua ripoti zile nachukuanga asubuhi, nikaambiwa mambo Kibera ni namna gani? Nikaambiwa askari wale wote walikuwa wanasimamia uchaguzi wote wamerudi kwao. Watu leo kila mtu ameelekea kwake kazi. Mama ambaye alikuwa anatandika ndizi zake ametandika, wa kupika samaki ameanza. Harufu ya samaki sasa inasikika huko. Mbeleni ilikuwa nyama kwa sababu pesa ilikuwa mingi, sasa ni samaki. Hakuna kioski ilikuwa imechomwa, hakuna mtu ambaye alikuwa hospitali, dunia ilikuwa imerudi. Nikasema jameni, hata kama candidate wangu ameshindwa, Kenya imeshinda. Yeah? Na hivyo jameni, ndivyo twataka taifa letu liwe. Hivyo ndivyo twataka taifa letu liwe.